Dunia nzima inafahamu kuwa muda ni mali. Muda ni kitu pekee binadamu akipoteza hawezi kukirudisha kwa namna yoyote ile. Kila binadamu anakimbizana na muda ili kutimiza jambo fulani. Ni kama dunia inazungumza lugha moja katika suala la muda. Vitu vingi vimepita kwenye maisha yetu ambavyo vimebaki kuwa historia kwa kuwa muda wake umekwisha pita. Lakini kila siku binadamu anatamani kujua kesho yake inakuwa nzuri ikiwezekana kuliko jana, na hapa ndipo mipango ya kufanya maendeleo na kuhakikisha afya, uchumi na kila nyanja ya maisha inakaa vizuri kwa wakati ujao. Lakini itakuwaje endapo binadamu atapata uwezo kusafiri katika muda, yaani kurudi nyuma miaka kadhaa au kusafiri kuelekea miaka kadhaa mbele? Inaonekana kama ni jambo lisilowezekana, lakini nikupe habari tu kuwa hili ni moja kati ya mambo ambayo wanasayansi wanalifanyia kazi sana na kulichunguza endapo litawezekana. Na endapo litawezekana, maana yake binadamu atapata uwezo wa kusafiri kuelekea mwaka 2400 au kurudi nyuma mpaka mwaka 1800 au mwaka wowote atakaotaka. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kama nilivyokueleza kuwa suala hili linafanyiwa uchunguzi na wanasayansi, hivyo maelezo yake yamekaa kisayansi sayansi sana, lakini Bongo Fasta tumeamua kukuelewesha kwa lugha rahisi ili uweze kuelewa. Kikawaida binadamu ana uwezo kurudi nyuma miaka michache nyuma katika kipindi cha uhai wake, na mchakato huu unaitwa kukumbuka au kumbukumbu. Lakini pia ana uwezo kwenda mbele ya maisha yake, na mchakato huu unaitwa kutabiri au maono, au kwa Kiingereza tunasema future. Kama ukiangalia kwa umakini utagundua kuwa michakato yote hii miwili inategemea sana mawazo au fikra, yaani mtu anasafiri kurudi nyuma au kwenda mbele kupitia mawazo au fikra. Lakini tunapoongelea kusafiri katika muda ni jambo ambalo linazungumzia kusafiri kwenda miaka mingi nyuma au kwenda mbele katika uhalisia wa damu na nyama, yaani hivyo ulivyo uweze kurudi mpaka mwaka 1800 au kwenda mbele katika mwaka 2075. Kusafiri katika muda ni kitendo cha, hebu ngoja tutumie neno linalotambulika dunia nzima, time traveling. Ewa, hapa sawa. Sasa twende kazi. Time traveling si neno geni duniani, limekuwa likimaanisha kusafiri mbele au nyuma ya muda katika uhalisia wa damu na nyama kwa kutumia kifaa kinachoitwa time machine, kwa Kiswahili mashine ya muda. Kwa mara ya kwanza mchakato huu wa time traveling ulianza kupata umaarufu katika miaka ya 1800 baada ya mwandishi H.G. Wells kuandika kitabu chake cha The Time Machine kilichotolewa mwaka 1895, japokuwa kuna watu waliokuwa wakijaribu kuliongelea suala hili kabla ya hapo. Je, mtu anasafiri vipi kwenda katika miaka ya mbele au ya nyuma? Mpaka sasa kifaa pekee ambacho kimekuwa kikitajwa kuwa njia ya usafiri kuelekea miaka ya mbele au miaka ya nyuma kinafahamika kama time machine au mashine ya muda. Lakini kama unavyojua, kila kifaa cha usafiri kina sehemu kinayopita, kama vile ndege inavyopita angani, meli inavyopita majini. Je, kifaa hichi kinasafiri kupitia njia gani? Wataalamu wa mambo ya time traveling na time machine wanadai kuwa kwa kutumia time machine mtu anaweza kusafiri kuelekea muda wa mbele au muda wa nyuma kwa kupitia njia inayoitwa wormhole. Bila shaka bado nimekuacha njia panda kuhusu wormhole, lakini usijali, nitakuelekeza vizuri zaidi. Wanasayansi wanadai kuwa wormhole ni kama tundu fulani ambalo linaunganisha sehemu mbili tofauti ambazo zina muda tofauti. Yaani, inawezekana kuwa katika upande mmoja wa tundu hilo ni mwaka 2020, lakini upande wa pili wa tundu hilo ni mwaka 2700. Kwa lugha nyepesi, ni kama njia ya shortcut ya kufikia muda fulani kwa haraka zaidi. Hivyo unapoingia kwenye tundu hili, basi ujue utatokea kwenye mwaka mwingine kabisa. Idea ya wormhole imekuwa ikitumika katika filamu mbalimbali ambapo unakuta viumbe au watu kutoka miaka mingine hutumia kama njia ya kusafiri na kuja katika wakati wa sasa au wakati wa nyuma. Hii yote imekuwa ikionyesha ni jinsi gani wormhole inafanya kazi katika kutenganisha sehemu mbili tofauti. Moja kati ya filamu maarufu kuhusu time traveling na matumizi ya wormhole ni filamu za Terminator ambazo zimekuwa maarufu sana, na ukitazama filamu hizi Kila filamu inapoanza hutokea kitu cha ajabu sana, kama mkusanyiko wa nishati za umeme au nguvu fulani ambazo baada ya muda mtu au tuseme robot hudondoka kutoka katika hiyo nishati. Roboti huyo akitokea katika miaka mingi ya mbele ili kuja kuzuia mtu fulani asiuawe, huku roboti lingine lililotoka katika sehemu hiyo yenye nishati ya umeme ambayo mimi naifahamu kama wormhole likija duniani ili kuhakikisha mtu huyo anauawa ili asijeleta madhara ambayo maroboti hayo kutoka miaka mingi ya mbele yameshajua kuwa madhara hayo yataweza kutokea. Nadhani umeweza kupata picha kuhusu wormhole inavyofanya kazi. Kuliwahi kutokea visa mbalimbali ambavyo vyombo vya usafiri vinatoweka bila kuacha mabaki yoyote wala alama kuwa kuna ajali fulani ilitokea. Visa hivi vinadaiwa kuwa vilisababishwa baada ya vyombo hivi vya usafiri kuingia katika wormhole na kutokea miaka mingi nyuma au miaka mingi mbele. Moja ya visa vilivyowahi kushangaza wengi ni baada ya ndege ya abiria ya Pan American flight number 915 kutua katika uwanja ulioko Venezuela baada ya miaka 37 ya kutoweka angani. Ndege hii iliondoka Julai 22 mwaka 1955 katika uwanja wa ndege na ikatua Venezuela mwaka 1992, takriban miaka 37 mbele. Na moja kati ya maswali ya kujiuliza kuhusu kisa hiki ni kuwa ndege hii ilikuwa wapi muda wote huo na iliwezaje kufanya kazi ndani ya miaka 37 ikiwa angani? Lakini kubwa zaidi, abiria wote waliokuwepo katika ndege hiyo hawakuwa wamezeeka hata kidogo licha ya kutoweka kwa miaka 37. Ilikuwa ni jambo la kushangaza, lakini baada ya maofisa kukagua nyaraka mbalimbali za wasafiri pamoja na ndege hiyo, ilibainika kuwa ni kweli ndege hiyo ilianza safari miaka 37 iliyopita. Na baada ya hapo kukawa na majibu mengi sana ya tukio hili, wengi wakidai kuwa ndege hii ilipita katika tundu hili la wormhole na kusababisha kutokea miaka 37 mbele. Si hilo tu, kumekuwa na visa mbalimbali vya meli pamoja na boti kutoweka bila kuacha mabaki katika eneo la Bermuda Triangle, huku wengine wakihusianisha eneo hilo na shetani kwa kupaita pembe tatu ya shetani. Lakini ukweli usiopingika ni kuwa kumekuwa na matukio mengi ya meli kuzama katika eneo hilo. Baadhi ya hoja zilidai kuwa eneo hilo ni mlango wa kuingilia ulimwengu mwingine au muda mwingine. Yaani kupitia eneo hilo la pembe tatu ya Bermuda kumekuwa na wormhole ambayo imekuwa ikisababisha meli hizo pamoja na boti kutoweka katika mwaka husika na kutokea katika miaka mingi nyuma au miaka mingi mbele. Ndiyo maana hakupatikani mabaki yoyote, kwani meli hizo hazijatoweka kwa kupata ajali, bali kwa kuingia katika tundu hilo kisha kutokea miaka mingi sana mbele katika ulimwengu. Mfano, meli au boti ikitoweka mwaka 2020, basi kuna uwezekano ikawa imetokea katika mwaka 2070 au mwaka 1950 au mwaka wowote, kulingana na tundu hilo litaunganisha sehemu gani na muda gani. Kuna baadhi ya watu waliowahi kufanya majaribio mbalimbali kuhusu ukweli wa kusafiri katika muda, yaani time traveling, na mmoja wa watu hao ni mwanasayansi Stephen Hawking ambaye mwaka 2009 aliwahi kuandaa pati ambayo waalikwa walikuwa ni watu kutoka kwenye muda ujao. Kwa maneno yake alidai kuwa aliandaa pati hiyo, lakini mwaliko ulitumwa baada ya pati. Katika tukio hili, maana yake watu wangejitokeza, angeamini kuwa watu hao wametoka katika muda wa mbele, hivyo time traveling ingekuwa ni kweli, lakini alikaa peke yake na hakuna aliyetokea. Baada ya kujua time traveling ni kitu gani, hebu tuangalie matukio mbalimbali ambayo yaliwahi kutokea na kufanya ulimwengu na watafiti mbalimbali wadhani kuwa time traveling ni kitu halisi na kuna uwezekano wa kufikia hatua ya binadamu kusafiri kwenda miaka ya mbele au kurudia nyuma. Namba 1, Mike Tyson. Mwaka 1995 wakati Mike Tyson ameachiwa huru kutoka gerezani, kuliandaliwa pambano la kurudi kwake katika ulingo. Pambano hilo alikuwa akipigana na jamaa anaitwa Peter McNeeley aka Hurricane. Wakati pambano hilo likiendelea, kamera zilimnasa mtu ambaye baada ya wataalamu wa kuchunguza kutazama kwa makini kabisa walidai kuwa ni mtu kutoka miaka ya mbele, kwani mtu huyo alikuwa akirekodi na kuchukua picha za pambano hilo kupitia kifaa ambacho wataalamu wa mambo walidai kuwa ni simu janja almaarufu.
Maarufu kama smartphone. Kumbuka kuwa mwaka 1995 simu za kiganjani zilikuwa shughuli kweli kweli na hakukuwa na kitu kinachoitwa smartphone. Hivyo ikadaiwa kuwa mtu huyo alitoka miaka ya mbele ambayo inawezekana ikawa ni miaka 2010 mpaka 2020 kwa kuwa alikuwa anamiliki smartphone. Japokuwa kupitia mtandao wa Snopes.com walidai kuwa kifaa hicho kilikuwa ni kamera Casio QV10A, moja kati ya kamera za mwanzo kabisa za kidijitali. Namba 2. Mwanaume katika ufukwe. Moja ya picha zilizochukuliwa katika kipindi cha vita ya pili ya dunia zimeweza kuzua mjadala hasa katika upande wa time travelling. Katika picha hii anaonekana mwanaume mmoja aliyevaa suti ufukweni, lakini hilo sio jambo la kulizungumzia kuhusu mwanaume huyo kuvaa suti ufukweni. Jambo la kushangaza ni kuwa anaonekana akiwa bize sana kutazama kitu ambacho kilidaiwa kuwa ni simu ya mkononi, na wengine wakaenda mbali na kudai kuwa mwanaume huyo alikuwa akichati kutumia smartphone. Japokuwa wengine wamedai kuwa mwanaume huyo alikuwa akisokota sigara, lakini hakuna jibu la uhakika kwa sababu hata ukizoom picha hiyo huwezi kuona vizuri kitu alichokishika. Kwa hiyo picha hii inabaki kwenye utata. Namba 3. Watu maarufu. Kumekuwa na picha mbalimbali zikionyesha watu wa kale wanaofanana na watu maarufu wa sasa, na hii ikafanya watu wahisi kuwa watu hawa maarufu ni time travelers, yaani ni watu kutoka kale waliokuja katika maisha ya sasa. Hebu tazama picha hizi kisha subscribe Bongo Fasta na unifollow kupitia mtandao wa Instagram ukiniambia unatamani niongelee nini.